Hii ndio lori lililoibiwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu katika kambi ya Malampaka namba 344 DXW aina ya Howo. Sasa katika hali ya kawaida unaweza kujiuliza lori hili linawezaje kutoka kwenye kampuni usiku kwenye eneo ambalo ni fence? Tafsiri yake ni kwamba wako watu wa ndani ya kampuni ambao walicollaborate na walinzi, walishirikiana na walinzi kuhakikisha kwamba lori hili linatoka. Sasa mkakati tulionao ni kupambana na wizi huo, wezi wanaotokea ndani na walioko nje. Hili limekamata Tabora, kijiji cha Mabamba, wilaya ya Urambo, likiwa linatafutiwa mteja au linajiandaa kupelekwa kwa mteja. Sasa Watanzania wenzangu, lazima tufike mahali, lazima tujenge uzalendo. Huu mradi ni wa kwetu, wanufaika ni sisi. Kuendelea kuchelewa kwa mradi huu kutokana na sisi kuiba mali za mradi, madhara yake ni makubwa. Tutaifanya serikali mwisho wa siku itumie hela nyingi sana, hela ambayo ingetumika kwenye mambo mengine. Inawezekana fedha ambayo badala ya kuja kutumika kwenye mradi huu kuziba mapengo ya kile ambacho kimeibiwa, ingetumika kwenye maeneo mengine, ikiwemo huduma za kijamii kama vile elimu, maji, afya na mengineyo. Sasa lazima tujenge uzalendo. Sisi ndo wenye mradi na tunatakiwa kuulinda. Bado tutaendelea kuwaelimisha wananchi walioko pembezoni mwa mradi. Nashukuru elimu wameipokea vizuri, kwa sababu ndio vyanzo vyetu vya taarifa, na tunaamini tukiendelea kushirikiana nao kwa kiwango kikubwa tutakomesha wizi kwa kiwango kikubwa sana.